Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakukaribisha tena katika kipindi cha Mwanamke na Ramadhan. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad, na kama kawaida yetu tumekuandalia mambo mazuri, kwa hivyo nakusihi uandamane nasi kuanzia sasa hadi tamati. Leo tutaongelea kuhusu mada ya manufaa ya Ramadhan hususan kwa mwanamke. Ramadhan na mwezi mtukufu wa Saum si kama miezi mingine, kwa sababu Ramadhan inakuja na zawadi zake ambazo hazipatikani katika miezi mingine. Kwa mfano, swala ya tarawih, usiku wa cheo ambao ni Lailatul Qadr. Na leo hii tutaongelea kuhusu manufaa haya ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siko peke yangu, kama kawaida niko na Ustadha Nur, nimpatie fursa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi.
Wapenzi wetu watazamaji, kipindi kama hiki inshallah tuwe pamoja, tuendelee kunufaika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na somo yake. Karibuni nyote inshallah. Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Ama kwa hakika manufaa ya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mingi sana sana sana, subhanallah.
Naam, sana ustadha, sana. Yeah.
Mwezi wenyewe wa Ramadhani una saumu, una Lailatul Qadri, eh? Kwa hivyo zote hizo ni vitu ambazo kwamba zina manufaa kwetu sisi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba akatuambia na kwenye Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun,
Ila liya'budun.
sikuumba mimi binadamu na majini isipokuwa kwa shauri ya nini? Ibada.
Kumwabudu yeye. Naam. Naam.
Si lengo letu sisi kuwa hapa duniani. Mwanzo kisha kujua lengo lako wewe, utajua hii ibada ni kitu gani na ibada itakutufikisha wapi, kwa sababu maisha hapa ni maisha ya temporary, alafu kuna maisha ya mbele ya milele ambayo huko ndio ataka mtu atakaa vizuri na mambo yake atakuwa mazuri.
Kweli.
Kwa hivyo ile mazuri kupatikana akhira ni kuchuma
Lazima dunia
kwenye hii dunia, na hakuna kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha kitakuwa kina madhara kwetu isipokuwa kina manufaa ndani yake.
kabisa.
Kuna manufaa ya kiroho na kuna manufaa ya kibinadamu. Kwa hivyo alichotuamrisha kisha Mtume ikaja tena kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia wama atakumur rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuja na Mtume sallam yafuateni, yashikeni, yawe sawa, na aliyokataza wacheni, msitake kutaka kujua, kuuliza haswa kwa nini, wewe watakujua proof kitu gani, hikma yake nini, hiyo it's good tujue, lakini kama sisi Waislamu na tushaambiwa tukifunga tutafuta takwa, na ameamrishwa kufunga ni almu'min ya ayyuhalladhina amanu, sisi ni kufuata ile amri ambayo kwamba amekuja nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila wasiwasi takuwa ina manufaa ndani yake.
Kwanza kuuliza, kwanza ustadha, kuna ile kwa nini, kwa sababu gani, wataka kujua zaidi kwa nini. Ndio. Hikma yake ilikuwa nini? Ni kama tushindane. Naam.
Na akatuambia Mtume sallam katika manufaa yake sisi tujue kwa kuwa asomu junna, somu ni nini?
Sawa sawa. Janna ni kinga.
Ni kinga ya kutukinga sisi na kuingia motoni, ikiwa saumu yetu itakuwa funga ile ambayo kwamba anaipenda Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Inatakikana.
Maanake saumu wenyewe maulama akwambia kuna saumu aina tatu, kuna saumu ya watu wote, kuna saumu khas, kuna na khas wa khas, kwamba ni special zaidi ni ile ambayo kwamba itakuacha wewe na mambo ya haramu. Maanake kufunga si viungo tu,
Si kunwa na kula peke yake.
kwa chakula na kunywa na viungo pia vifunge.
Ndio.
Basi hapo kwa sisi tutakuwa mwenye kutafuta takwa, tutakuwa tumepanda katika level yetu ya Uislamu na tutakuwa ni kinga na moto.
Daraja. Naam.
Na vile vile katika kufunga, Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake nyingine kwa kuwa mtu akifunga afunge, ile funga huenda ikawa ya kuziba ile makosa madogo madogo pia.
Allahumma salli sallam alayhi. Naam.
Kama mtu nyumbani kwake amefanya taksir kwa watoto wake, kwa vitu, kwa nini, kwa amali zake, basi ile somu pia yenda kujaliza jaliza
Ndio. Ndio. Naam. Katika zile nani.
katika zile vitu ambazo kwamba ameziwacha.
Ndio.
Kisha akatuambia tena Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mutapata siha.
Mtapata swiha. Kwa hivyo si watu wasichukulie kama punishment.
Kwa hivyo
Naam.
uchukulie wewe kwa kuwa hii funga yatengeza nafsi, yatengeza roho, yatengeza mwili, zote zapatikana katika kufunga ndani yake, ndio manufaa makubwa.
Kweli. Roho. Yeah.
Ukiangalia kimwili ni vipi?
Kuna watu ambao kwamba wana uraibu wa kuvuta sigara, pengine chai, kofi, nini, lakini ndani ya Ramadhani ukawa utajikataza, huwezi kutumia zile vitu. Hawa wanaofanya vitu kama hivi, huenda baada ya Ramadhani mtu kama ni mvutaji sigara, Mwenyezi Mungu akampa hidayah, akawa ni mwenye kuacha, kwa sababu ile uzoefu wa kutotumia kile kitu ambacho kwamba kiko ndani yake.
Akaacha. Akaacha, subhanallah. Ndio. Kutoa, ndio. Ndio.
Na yasaidia vipi somo? Kuna kisa kimoja ningelipenda kukizungumza.
Naam.
Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa akipeleka pikipiki akapata accident. Alipopata accident akaumia sana, hali yake ikawa mbaya sana, na ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi akawa yeye amefunga, ikabidi apeleke hospitali, kupeleka hospitali lazima operation.
Ndio.
Sasa operation yake ikafaulu kwa sababu yeye alikuwa amefunga.
Subhanallah.
Sasa, unaona raha ya somo.
Subhanallah.
Na lao ingelikuwa ni mtu atoka kula ameshiba, angeli survive pengine, eh?
Angeweza. Subhanallah.
Uona uzuri wa somo, eh?
Yeah.
Manake ukitaka kuingia operation wewe lazima kuna uwe hujakula.
Kitu iwe haujakula.
Sasa Mwenyezi Mungu akamsahilishia akapona, na ilikuwa ni operation kubwa sana, ikawa ya nini hiyo.
Allahu akbar. Naam.
Vile vile tukitaka kupata nini hiyo afya, pia tumeambiwa tufunge, eh?
Naam.
Kwa sababu hii imekuwa proved na mapsychology na madaktari na kila kitu, kwa kuwa funga ni kitu moja katika njia moja nzuri ya kujitibu mtu. Kuna hospitali special, sijui ni Japan ni wapi, ambao kwamba hospitali yenyewe yafanya kazi kwa watu kuanza matibabu yao kwa mtu kufunga, kuanzisha kwa somo.
Ndio.
Wenyewe wasema yatoa uchafu, the toxins from kwenye mwili zatoa, yatengeza digestive system yako, kama hupati choo, sleeping pattern yako pia huwa yatengezeka kwa sababu ya somo, ya choma mafuta.
Kwa mwili.
Kama tunavyojua sisi wanawake wengi, kila mtu siku hizi anataka ku lose weight.
Lose weight, eh?
Kwa hivyo saumu ni kitu kikubwa sana ambacho kwamba chatufanya sisi waweza ku lose weight, kwa sababu zile bands za kuna njaa ukikaza mafuta ya choma mafuta ile nini ile saumu.
Naam, kweli. Subhanallah. Naam. Naam.
Lakini sasa tuangalie ile manufaa sisi, je, tuipata katika hii saumu?
Especially sisi wanawake, ustadha.
Especially sisi wanawake, hata wanaume pia, lakini sasa zaidi sisi wanawake, ni saumu yetu ni ipi?
Naam. Sisi, ndio.
Ni ya pamoja na viungo twajikataza kusengenya, kuangalia mambo ambayo kwamba si ya halali ya haramu, twafata hiyo.
Ndio. Maasi.
Kisha pengine wataka katika kufaidika katika mwili, manake lazima uta lose weight Ramadhani.
Yeah. Yeah.
Kwa nini uta lose weight na kwa nini hau lose weight?
Kuna wale wengine pia wanasema hawaluzi.
Hawa lose weight kwa sababu nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa kuwa hii saumu ni dawa, ni kinga, na kama mtu ana mwili okay, daktari kitu cha kwanza atakwambia lose weight kabla hajakutibu. Matabibu pia huwa ni hivyo hivyo, kwambia punguza mwili. Lakini sasa tabu sisi wenyewe time ya kufuturu
Twalipiza kisasi ile jioni.
twalipiza kisasi zile vitu ambazo kwamba tunachokula kile chakula kinatusababisha sisi sasa uongeze ule mwili
Zaidi hata.
huwezi kupunguza. Lakini ikiwa tutafuata ile sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na funga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itatupelekea sisi 100% uta lose weight na utapata siha.
Naam. Naam,
Atuambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha aftara ahadukum falyaftur ala tamri, akifuturu mmoja wenu watu wafuturu na nini? Tende.
Mtende.
Fa in lam yajid falyaftur ala ma'in, ukikosa basi mtu anywe nini? Anywe maji.
Maji.
Fa innahu tahur, kwa maji ni kitu tahara.
Tohara.
Na ikaja tena kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alikuwa akifuturu Rasul sallallahu alaihi wasallam yafuturu na tende tatu, ama kikosa kitu ambacho kwamba hakikugusa moto chenye tamtamu.
Sisi sasa twafanya opposite ya sambusa, viazi, hata tukumbuki tende wala maji, juice fresh.
Sisi tufanya opposite, sambusa, viazi, hatukumbuki hiyo. Hata juice fresh imejaa sukari, at the end pesa yako mwenyewe ndo ya kuchoma, wenda hasara na pesa yako mwenyewe.
Yeah. Bas. No.
Lakini ikiwa tutatumia hivyo alivyotufundisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikosa tende akitumia chakula ambacho kwamba hakijagusa moto, maanisha nini?
No. Moto.
Ni fruits, unafahamu, aina zile zabibu na tende alikuwa akipenda ni ile rutab.
Naam. Muhimu sana. Naam.
Kwa hivyo hizo ndio vitu ambazo kwamba zitakuninio. Na katika kitu kingine ambacho kwamba muhimu zaidi pia, ukiwa umefunga wewe huwa wamtia shetani dhiki, kama tulivyosema, kwa kuwa Ramadhani mashetani wafungwa, si ndio?
Naam, naam.
Wakifungwa, je, sisi tumeifunga na sisi nafsi yetu? Kwa sababu shetani Inna shaitana, Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia inna shaitana yajri min ibni adam majri dam. Shetani alichukua ahadi yeye kwa Mwenyezi Mungu kwa atapita kwa mwanadamu kwenye mishipa ya damu atakuwa akipita.
Kama mishipa ya damu. Naam.
Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuambia fadhayiqu majarihi biljuu, mtieni dhiki na njaa.
Na njaa. Haezi njaa.
Hawezi njaa, hawezi njaa kabisa kwa sababu ukishiba, Waswahili wakwambia shibe ndio nyumba ya balaa yote ni shibe.
No. Bas.
Sasa mtieni dhiki kwa njaa, kwa sababu ukifunga tumbo likiwa tupu viungo ndio vafanya kazi
Shibe. Kweli.
na tumbo likijaa viungo vyaanza kulalalala.
Vianza kulalalala kwanza. Naam.
Sasa ukiwa na njaa viungo vikifanya kazi vya kuelekeza kwenye kheri, shetani yeye huwa hasikii raha.
Kweli. Haya, naam.
Kwa hivyo kitu chochote ukiangalia ndani ya funga, subhanallah, tukirudi kwetu sisi wanawake, pengine mwanamke una kazi nyingi, funga.
Yeah. Hauna ile time, uko busy.
Ukifunga uona we pengine una time ya kula, huna nini, una kazi zako muhimu,
Ndo saa zingine utasikia mtu anasema ustadha, hata ninasahau kula lunch, ninasahau kula. Yeah, ungesema ungetia nia ya kufunga.
unasahau kula mara nyingi. Tia nia ufunge, utaona wewe utaendelea mambo yako yasaidia.
Yeah. Kweli.
Una matatizo, tia nia ya saumu ufunge. Mwenyezi Mungu kusaidishia katika mitihani yako, katika kazi zako.
Subhanallah. Yeah.
Kwa sababu ya nini? Ile funga ambayo kwamba anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile akatuambia Mtume sallam kwa mwenye kufunga na furaha mbili.
Naam.
Furaha ya kwanza anapokutana na Mola wake, kila ukiswali wewe ukifanya ibada Mwenyezi Mungu huwa yafurahi.
Naam.
Na furaha ya pili ni pale unapofungua madhini.
Naam.
Kisha ukumbuke dua ya kubaliwa
Wakati ule.
wakati ule na wakati wote wa Ramadhani. Hasa basi ikifika time kama ile time ya kufuturu, ukaanza na dua yako, dhahaba dhamma talatul uruq wa thabata al-ajr allahumma laka sumtu, ukaomba dua ile unayoitaka, Mwenyezi Mungu huenda akatukubalia inshallah katika funga yetu kama hiyo inshallah.
Utakabali. Naam, inshallah.
Kisha akatuambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa asiyamu wal Qur'an yashfa'ani lil'abd, somu na Qur'an ndio vitu ambazo kwamba zitamshufaia mja wake siku ya Kiyama, zitakuja kumshufaia. Somu itamwambia ya Rabbi inni mana'tuhu at-ta'ama, nimemzuia yeye na chakula chake, na alikuwa na chakula na kinywaji na nini, basi mshufaie huyu mja wangu kwa ajili ya hiyo. Na Qur'an vile vile kama tunavyojua ukisoma na vile vile kujua kwa huu ndio mwezi wa Qur'an.
Naam, na kama tunavyojua ni mwezi wa Qur'an. Naam.
Sasa fikiria kuna saumu kisha kuna na Qur'an, zote zitakushufaia.
Zote mbili. Zote mbili, subhanallah.
Kisha kuna na fadhila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndani yake. Naam.
Ni utamu ulio vipi huo katika manufaa yake ni mingi aina gani?
Sana mashallah.
Ndio utatamani hata Ramadhani isiishe
Ramadhani isiishe. Ndio ile watu wana huzuni Ramadhani ikianza kuisha.
kabisa. Kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwafikia akapata ile funga nzuri, basi wa inshallah tutakuwa ni wenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe ni wenye kupata nini, wenye kupata hasara inshallah.
Subhanallah. Naam. Amin ya Rabbi. Amin, amin. Amin ya Rabbi.
Naam.
Naam, ustadha, labda tukiangalia kama tulivyogusia hapo awali kuwa kuna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna ibada ambazo hazipatikani katika miezi mingine.
Naam.
Katika kama ibada ya tarawih, kuna Lailatul Qadr, especially kwa mwanamke. Je, mwanamke na ibada ya tarawih anafaa kwenda msikitini kama anaweza, ana uwezo wa kwenda msikitini?
Naam.
Na je, kama hawezi pale nyumbani?
Naam.
Naam.
Kama kwa hakika tulivyosema, kwa kuwa ikija sheria na saumu, ikija na sunna zake, hata mwanamke hakuna mahali atapingika kufanyiwa.
Naam. Mhm.
Lakini hii swala ya tarawih ni swala ambayo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam aliswali msikitini.
Mhm. Mhm.
Alivyoswali akahofia siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu ikawa msikiti umejaa.
Mhm.
Siku ya kwanza na ya pili watu wakamfuata, wakawa wamekuwa wengi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaogopa hii swala isije ikafaradhiwa alipoona watu wamejaa msikitini. Akakaa siku moja hakwenda kuswali msikitini.
Mhm. Mhm.
Akiulizwa Saidina Umar akamwambia Rasulullah, ile siku ya nne, mbona hukutoka kuja kuswali na msikitini leo kuswali? Akasema kad raaitu alladhi sana'tum wa lam yamna'ni min alkhuruj ilaykum illa anni khashitu an tafrada alaykum, hakika hii mimi nimeona kwa vile mnavyofanya nyinyi, manake mmekuwa mnahima kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam hii kitu yafanya na sisi tutakuwa wameshikilia.
Mhm. Mhm. Na wako masahaba mashallah. Yeah.
Akaambia lakini nimeogopa isije ikawa ni faradhi kwenu nyinyi, Angalia rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Sisi swala tano leo tuziona taabu kuziswali, Lakini Mtume alitujua udhaifu wetu, akaona itakuwa isije ikawa dharubu kisha kwenu nyinyi taabu, Allah ifanye ni fardhi kwenu nyinyi, ndio mimi ikafanya nini hiyo.
Naam. Subhanallah. Naam. Ikawa zito.
Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa Saidna Umar radhiallahu anhu akaisimamisha hii swala ya tarawih ndani ya misikiti, ikawa watu waswali ndani ya misikiti. Kwa mwanamke kuswali msikitini hakuna ubaya, kwa sababu alhamdulillah siku hizi mashallah kuna watoto wasoma qiraa nzuri nzuri za Qur'an.
Naam.
Utataka kusikia qiraa ile ndio iko athiri ndani ya moyo wako, na wewe zinafanyika.
Naam. Kuna darsa pia ustadh zinafanyika.
Sasa ikiwa huna dharura za kukupinga mwanamke ndani ya nyumba, una ruhusa mwanzo kutoka kwa mume wako, amekupatia ruhusa uende kuswali, hapana ubaya.
Ndio.
Kukupatia hakuna kushindana, yeye ni aula zaidi. Kaa nyumbani, swali tarawih yako nyumbani, sio ati kwa wewe hutopata thawabu, la, thawabu utazipata vile vile.
Naam.
Manake Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuambia man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Wakti saba.
Haimaanishi kwa wewe utakosa zile fadhila.
Fadla. Naam.
Una watoto wadogo, Watoto wadogo, wache watoto nyumbani, huna mwenye kumwachia. Ukija watoto wamekuwa ndivyo sivyo, haitakuwa haikukulazimu wewe mwanamke kwenda kuswali tarawih msikitini.
Naam.
Swali nyumbani kwako, usikose kuswali, create time yako, uhakikishe utasimama qiyamu kuswali tarawih.
Naam.
Na hii swala ya tarawih, na vile vile utaona watu wanaenda misikitini wabebana na watoto wa mama, wabebana na watoto wadogo wadogo wachanga.
Watoto.
Kumbuke ile ni nyumba Mwenyezi Mungu. Nyumba kama ile haitaki kuchafuliwa. Mengine mtoto ende akachafue ndani ya msikiti, hukulazimishwa mwanamke, kaa nyumbani, swali swala yako ya tarawih ndani ya nyumbani, kwa sababu swala ya tarawih ina manufaa makubwa, ni kujikaribisha na Mwenyezi Mungu, mchana kufunga, usiku kusimama kwa ibada.
Naam. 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 Naam.
Manake ni ayaman maadudat, kama tulivyoambiwa, ni masiku ya kuhesabika tu, masiku machache, si masiku mingi.
Kweli.
Na yenyewe swala ya tarawih ni ile tarawih ni mapumzishi manake. Yani sasa ile ni exercise, ndio wafanya kupata mapumziko. Kile chakula kama tumekula kingi sana
Ndio ile ukienda pale.
sasa ndio waambiwa usile sana kwa sababu utashindwa kisha kufanya ibada.
Kuamka. Kweli, kweli.
Hutoweza kusimama, atakuwa wewe ushachoka.
Naam.
Lakini sasa pia ukifanya tarawih ina mapumziko, ina thawabu ndani, inakuwa ni exercise kabisa. Kila ukinamisha kichwa chako chini ni exercise iliyopata kutengeza viungo vako, damu yako, circulation ile ya damu pia inakuwa nzuri kwa sababu ya ile exercise ambayo kwamba umefanya katika tarawih.
Naam. Naam. Exercise.
Kwa hivyo hakuna ubaya ikiwa utakwenda, lakini kwa masharti.
Naam. Naam.
Kisha wengine wanaenda kuswali tarawih wanawake, pengine mtu yuko katika hedhi.
Ndio. Ndio.
Haifai mwanamke kuingia msikitini katika wewe hali kwa huko mwanzo enda kusimama nini kuswali na wewe huna tohara, hufai.
Yeah. Naam. Naam.
Kaa nyumbani, na umeona waweza kukaa nyumbani, huwezi kuswali tarawih kwa sababu ya dharura fulani, adhkar lete, msabih Mwenyezi Mungu, fungua darsa za Ramadhani, usikize Qur'an, usikize, zote ni vitu ambazo kwamba zitakuwa zenye kukusaidia inshallah.
Yeah. Dharura. Naam. Naam. Ustadha, labda kabla hatujamalizia kuhusiana na itikafu pia, mwanamke kukaa itikafu msikitini. Naam.
Na vile vile kuna itikafu aina mbili. Kuna itikafu khas ambayo kwamba ni hii ambayo kwamba ya Ramadhan, Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika 10 la mwisho akifanya itikafu na wake zake ndani.
Ndio. Allah sallallahu alaihi. Kumi la mwisho. Naam.
Kisha kuna ile itikafu nyingine ambayo kwamba tuseme wewe waenda msikitini, bila msikitini pale pale tia nia, mimi hii nikiingia ndani ya msikiti na tia nia ya itikafu, thawabu pia utapata za kuketia itikafu.
Ndio. Ya itikafu. Naam. Naam.
Na itikafu ambayo kwamba tunayokaa ya kwenda kukaliwa msikitini mwezi mtukufu wa Ramadhan, manake Mwenyezi Mungu ametaja kwenye Qur'an akiwaambia wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, wala msiwakaribie nyinyi wanawake, yani kufanya kitu chochote ikiwa na nyinyi mko ndani ya misikiti, yani maswali katika kufanya.
Naam.
Na Mtume sallam ilikuwa ikifika 10 la mwisho akiwaamrisha wake zake, kama tulivyosema, kwa kifunga kikoi chake, kikaza kikoi chake, kiamsha watu wake, wakiamka kwenda kuswali kwenye msikitini.
Kaza. Naam.
Lakini sasa hapa kuna itikaf, ni kwenda kujifunga kwa ibada ndani ya msikiti.
Mhm. Ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Lakini haina wakati maalum.
Ndio.
Mara nyingi sisi tunaona itikafu ya Ramadhani lazima iwe usiku.
Mhm. Naam.
Hata mchana. Maanake kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alikuwa akienda kufanya itikafu baada ya kuswali salati al-fajr, akiingia msikitini kwa itikafu.
Mm.
Sasa mwanamke hapa sisi tuchukua itikafu na tahajjud, maanake ile kukaa na kujifunga na kufanya zile ibada ndio itikafu, na ikipatikana ndani yake tahajjud pia ni sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Haikupatikana wataka kwenda itikafu, lakini kama tulivyosema masharti kama ya masharti ya tarawih, usitoke nyumbani kwako kama huna ruhusa ya mume wako.
Naam. Ya mume wako.
Usiwache kazi zako za muhimu zaidi, una watoto, una masuala mengine ambayo kwamba yatakufunga zaidi, kisha wewe utoke uende ukafanya itikafu.
Itika. Naam.
Lakini ikiwa utapata kufanya, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake walikuwa wakifunga tent zao wakikaa itikafu.
Zao, ndio, ndio.
Na ikaja hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake asemekana kwa kuwa walipokuwa wake za Mtume wanakaa itikafu, na ikawa sasa maanake Rasul sallallahu alaihi wasallam hapo alikuwa wasichana wake hakuna tena, amebaki Sayyidatuna Fatma, si ndio?
Naam. Naam, naam.
Ikawa wake zake wale wana watoto ndugu zao nani, wakija wakikutana watu wamekuwa wengi, basi wakiwapa ruhusa wakaenda kukaa nyumbani.
Mm.
So kwa hivyo kuna option hapa na kuna ikhtilafu katika maimamu pia, lakini wengi wamefanya kwa kuwa itikafu ambayo kwamba sasa hivi mwanamke itikafu yake hakuna ubaya kwenda msikitini, utajifunga na ibada na ikiwa itakuwa utakaa nyumbani kwako pale mahali ambapo kwamba wewe watumia kuswali pale, mswala wako ndio masjidi yako mwanamke, kwa sababu ile fadhila yako kwa katika masjid.
Naam. Naam. Ndio. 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 Yako. Naam. Naam, kwa hivyo mtu asiwe na sababu yani.
Asiwe na sababu, isiwe lazima wewe ukazane la ya kwenda msikitini.
Utakwenda msikitini. Mm.
La utakwenda sawa, lakini ujue kuna masharti ya kuingia kwa itikafu. Lazima mwanzo utie nia ya kukaa itikafu, lazima uwe utakuwa ukae wewe mtaja Mwenyezi Mungu, kuswali, kusoma.
Mhm. Ndio.
Sio wanawake kukutana ndani ya misikiti ni mazungumzo.
Ndo stori zaanza sasa. Kuna hiyo tabia pia ustadha, hata tarawehe. Utasikia ustadha watu twenda tarawehe, lakini ukifika kule upande wa wanawake, wanawake nyamazeni, wanawake tuswalini. Watu wameenda kule get together sasa.
Niambie sasa, get together, waona?
Si ile nia ya kwenda kuswali au kufanya ibada.
Sasa hata mtu ana nia ya kwenda kuswali lakini hajui ile mipangilio yake.
Mhm.
Ni wewe ujifunge wakati kama ule kwa ajili ya ibada.
Mhm.
Na ikiwa utatoka kwenda chooni urudi sawa, lakini ikiwa utatoka kwa haja zako, mwanze mazungumzo, ujue ile itikafu yako itakuwa imekatika mpaka urudi tena utoke, urudi tena uingie, utie nia, upate tena, ndio uanze tena itikafu nyingine.
Mhm. Isha. Naam. Mhm. Mhm.
Na misikiti ambayo kwamba waweza kukaa itikafu ni msikiti ambao kwamba kama wanaume, yule msikiti ambao kwamba swala ya jamaa, swala ya Jumaa, misikiti kama hiyo.
Mm.
Sasa mwanamke hana swala ya jamaa msikitini wala hana swala ya Jumaa, kwa hivyo akikaa nyumbani kwake pia atapata, isipokuwa misikiti mitatu ambayo kwamba tumeambiwa hii ndio haifungiwi safari.
Ya Juma. Mm.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tashuddu rihal illa bi thalathati masajid. Kwa hiyo misikiti mitatu, Masjidun Nabawi na Masjidul Haram ya Makka na Masjidul Aqsa.
Mhm. Naam. Aqsa.
Hiyo ndio ikiwa mathalan itikafu, kuna itikafu hiyo ya kufanya ya Ramadhan, kisha kuna itikafu pengine una nadhiri.
Mm.
Unajua kuweka nadhiri, weke nadhiri, mimi nina jambo fulani nalitaka nini, nikilipata nitakaa itikafu.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ukiwa utasema itikafu, mimi nitakaa katika misikiti tatu, lazima uende.
Hiyo mitatu. Mm.
Lakini ikiwa ni misikiti mingine nitakaa itikafu, haina neno.
Naam.
Na itikafu sasa ndio itakuwa katika ukienda haram kwa ajili ya haji, kwa ajili ya umra, mwanamke lazima awe kwa msikitini, sio?
Mashallah. Mhm. Ndio, ndio.
Pale ndio mahali ambapo kwamba utakuwa imekuwa lazima. Hawezi kufanya itikafu mwanamke nyumbani na yuko Maka na Madina, akawa wewe utaketi nyumbani utafanya itikafu na wewe umekwenda kwa ajili ya umra.
Mhm. Itikafu.
Kwa hivyo itikafu yako itakuwa ndani ya hii misikiti inshallah.
Mhm. Naam, inshallah.
Naam
Mashallah ustadha, shukran. Kweli manufaa ni mengi sana.
sana.
Labda tukimalizia ustadha, ujumbe wako kwa wanawake especially kuhusiana na mada hii ya manufaa.
Naam, naam. Wallahi kwa hakika kama tulivyojua saumu na Ramadhan ni madrasa.
Naam.
Tuwanasihi sote wanawake tuwe ni wenye kujua mipaka yetu katika funga yetu na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe tutakuwa twajua ipi ni wajib, kuna na aujab na ile wajib zaidi.
Kwa hivyo mwanzo tufuatanishe kufanya ile ya wajib, ya ambayo kwamba ni wajib zaidi, alafu kisha hiyo mambo ya wajib pia itakuja, lakini tusikose kusoma Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama vile tulivyosema, kwa kuwa mwanamke na Qur'an yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Zaidi. Naam.
Kuna madarsa katika mwezi wa Ramadhani, tusiwache kusoma.
Ndio.
Mwanamke una dharura, fungua simu yako, fungua TV, sikiza Qur'an, angalau pia tupate tafsiri ya Qur'an, na hasa Ramadhan huwa ni zaidi madarsa na madarsa zaidi, watu wamependelea maulama ifanywe pia tafsiri ya Qur'an kwa sababu ndio mwezi wa Qur'an.
Qur'an.
Angalau baada ya Ramadhan uwe na wewe umegain kitu kutokana na yale masomo ambayo kwamba yamesomewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Naam, shukran ustadha.
Naam.
Naam, kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ni matumaini yangu kuwa umefaidika kutoka kwa Ustadha Nur insha Allah. Hadi wakati mwingine, maasalam.